Wamefurahi baada ya matokeo ya leo ambayo yamemalizika, lakini pia wamefurahi kuona performance bora.
Tumefurahi mwenyekiti, tumefurahi.
Kwenu nini kama viongozi, mnawaahidi nini mashabiki kuelekea katika mechi zinazofuata?
Tutaendelea kufanya vizuri, tutaendelea kujipanga kuhakikisha tunajenga timu. Wachezaji wengi zaidi wataendelea kuja na tunawatumia wachezaji tulionao, hatuna shaka.
Mwenyekiti, tuelezee namna ambavyo mchezo huu uliteka hisia za watu wengi, ikizingatiwa kwamba ilikuwa suluhu lakini ilibidi ipatikane ushindi peke yake. Namna ambavyo mchezo huu ulikuwa ukiendelea, ulikuwa una hali gani mwenyekiti?
Siwezi kuelezea hali iliyokwisha pita. Tunaelezea hali iliyokuwepo sasa. Tumeshinda, tumewafunga na tutamfunga yoyote mwingine.
Goli la nani ambalo limekukosha zaidi mwenyekiti?
Ha?
Goli la nani ambalo limekukosha zaidi?
Magoli yote mazuri. Magoli yote yamefungwa na wachezaji wa Simba. Siwezi kusema goli zuri, goli baya. Kuna mahala pa kuzungumzia goli zuri. Asante.
Ile kauli ya kwa Mkapa atoki, kauli ya kwa Mkapa atoki mtu unaizungumziaje? Kauli ya kwa Mkapa atoki mtu na Simba unaizungumziaje?
Ngoja kwanza. Ngoja kidogo sijasikia. Msiniinue. Mnasema
Ile kauli ya kwa Mkapa atoki mtu, Simba mmeonekana kuitumia vizuri. Hii inawapa faraja kiasi gani na performance ya wachezaji leo?
Simba ni timu kubwa, nimeshasema. Simba ni timu kubwa, inacheza na timu kubwa zingine na inashindana katika mazingira magumu na kufanikiwa. Na ndio hilo jambo kubwa. Washabiki wa Simba hawawezi kuwa na moyo kama wanjiwa. Hao waliokuja leo ndio washabiki wa kweli wa Simba. Asanteni sana.
Baada ya Elie Mpanzu, Simba imetinga tayari makundi. Baada ya Elie Mpanzu, tutegemee nyota gani mwingine kuja ndani ya klabu ya Simba?
Sio nyota tu, hata mwezi itakuja. Asante.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, kile ambacho kilitokea Libya ni majibu ya hiki ambacho mmekifanya hapa, kwamba mmewaadhibu kwa kuwafunga.
Kabisa. Na tuliwaambia mkija nyumbani tutawafunga.
Mnaelekea makundi sasa, moto wa Simba unakwenda kuwa ule ule na vyuma vitaongezeka. Mwenyekiti.
Kama huu ulikuwa moto wa kumbi, sasa utakuja na makuyu hiyo. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akizungumza kwa furaha na bashasha mara baada ya kumalizana na Ahli Tripoli na ushindi wa goli 3-1 mbele ya Ahli Tripoli. Yeye ni furaha kwake mara baada ya mchezo huu. Na hapa ni picha na mashabiki na wadau wa soka ambao wao wameomba picha na wachezaji wamefanya kile ambacho waliagizwa, lakini leo ni furaha kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu akiwa anafurahia kile ambacho wamekifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Furaha ni kubwa kwa mwenyekiti.
Ambayo ni wapenzi wa kweli, lazima wawe na timu kwa wakati wote na hali zote. Hao waliokuja leo wameonyesha namna gani ambavyo mwanachama na mpenzi wa Simba anatakiwa awe. Sio unakuwa mara pressure juu, mara pressure chini. Simba timu kubwa, tunaweza tukafungwa na Wamanga.
Haiwezekani.
Sisi tumecheza na timu ya kweli. Sio watumishi wa kwenye
Watumishi wa benki.
Kuna watu wamecheza na watumishi mwenyekiti?
watumishi wa benki.
Kuna watu wamecheza na watumishi kwani?
Mimi sijui, nimesikia watu wanasema kwamba watumishi wa benki wamecheza nao jana.
Ndio.
Wanaosema kwamba hili ni kombe dogo, wao unawajibu nini na hiki ambacho kimetokea?
Huyo ana mawazo madogo pia.
Ana mawazo madogo.
Kwa hiyo watu wenye mawazo madogo na waacha kama walivyo.
Washukuru wana Simba leo hii ambao wamejitokeza hapa.
Nimewashukuru na naendelea kuwashukuru hawa waliokuja leo, wameonyesha imani kubwa kwetu sisi viongozi, lakini si kwa viongozi peke yake, kwa timu yao. Hilo ndio jambo kubwa. Tunawashukuru sana na tunawapongeza.
Asante sana, asante.
Tunawategemea kwamba kwenye mechi zinazofuata watakuja.
Sasa asante sana.
Mwenyekiti, tumemshuhudia Elie Mpanzu hapa. Kuna lolote kuhusiana na Simba na Elie Mpanzu mwenyekiti? Mashabiki wametamani.
Unaweza ukaona kinywa alafu ukauliza mdomo uko wapi?
Ina maana ni deal done Simba. Na jezi amevaa jezi ya Simba.
Yaani wewe kwa kuwa naheshimu wanawake, lakini ningekwambia jambo baya sana. Kwa sababu mtu yuko ndani ya nyumba yake alafu unauliza kwenye nyumba hii mume nani? Haiwezi. Wewe
Mwenyekiti, tuambie kuelekea dabi ya Mziziba dabi.
tutakwenda kucheza. Sisi tunacheza na timu yoyote popote. Sisi hatuchezi kimipango. Tumejiandaa na tutacheza popote pale. Hata wakisema twende tukacheze nao nyumbani kwao tutaenda.
Sawa sawa.
Popote tutakwenda. Hamna shida. Na washabiki hao unaoona hapa watakuwepo pale.
Sawa sawa.
Full house.
Ni mwendo wa kuteleza. Sasa hizi ni mwendo wa kuteleza.
Asante.
Ni mwendo wa kuteleza.